Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa bado nipo katika jimu hii ambayo Tony Rashid anapata training yake chini ya usimamizi wa kocha wake Amoma ambaye ndio huyo hapa nipo naye vile vile, napiga naye story mbili tatu aweze kutupa utaratibu mzima wa bondia wake katika maandalizi kwa ajili ya pambano la tarehe 3 mwezi wa 9 ambao ni pambano kusema kweli la kimataifa. Tony Rashid atatetea ubingwa wake na vile vile kutakuwa na bondia Hassan Mwakinyo na mwenyewe vile vile atacheza na bondia kutoka Namibia anayeishi nchini Marekani. Mambo vipi Amoma?
Bwana safi.
Kazi kazi.
Namshukuru Mungu. Hizi mwanangu.
Niambie.
Shwari vipi?
Eh bana, hebu tuambie utaratibu mzima wa maandalizi ya bondia wako kuelekea pambano la tarehe 3 mwezi wa 9, mpaka sasa amefikia wapi?
Maandalizi ni mazuri. Tony Rashid amejiandaa kwa muda mrefu na sasa hivi yuko kwenye hali nzuri kiafya, kimazingira, kifikra, kisaikolojia, kila kitu yuko safi. Tunasubiri pambano tu tuje kumaliza ungu.
Yeah. Eh bana, na ninavyoelewa mimi katika hili pambano wewe ndio promoter. Hebu tuambie utaratibu mzima wa hili pambano iko vipi hasa katika swala la viingilio. Umeona maana kwa sababu kuna watu wanalalamika viingilio viko juu sana. Umeona, kuendana na hali halisi ya maisha ya Watanzania walio wengi.
Kweli viingilio kwa Tanzania hapa watu wanaona viko juu, lakini sasa na pia niwakumbushe tu kwamba hili pambano sio la hadhi ya kawaida, sio local fight zile, ile ni international fight. International bout hapa ukifanya reduction kwenye dola, hiyo pesa ambayo imewekwa kwamba kwa VIP ni 100,000 sawa na dola 40 tu. Ukija kwa mzunguko wa kawaida ni 50,000 sawa na dola 20 tu. Kwa hiyo ni pesa ndogo sana kwa mapambano makubwa kama yale. Isitoshe kwenda kumuona boxer kama Tony Rashid, ujue ni bondia mkubwa sana. Ukimwangalia Hassan ni bondia mkubwa sana, ndio watu ambao wanaishikilia Tanzania sasa hivi kwenye uzito tofauti huo. Kwa hiyo mapambano ni ya kimataifa, sio local. Kwa hiyo ndio maana viingilio vikubwa. Kwa hiyo mimi ila nawaahidi tu mabondia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa watu, nawaahidi tu mabondia waje, tutadili nao, wataangalia ngumi, wasiwe na wasiwasi bwana.
Vizuri sana. Na vipi kuhusiana na swala la bondia wako Tony Rashid katika kucheza na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania? Kwa maana hiyo, kwa hivi sasa hawezi kutoa challenge tena kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, au mna mpango nao gani?
Tony Rashid atatoa challenge hapa. Hiyo haina shida hata kidogo, ila cha kukumbuka kwamba Tony Rashid ni bondia nambari 1 kilo 55 pale juu amekaa. Sasa siku zote sisi tunasubiri mtu yoyote atakayekuja kukaa juu ya Tony, sisi tutatoa challenge kwake. Kwa sasa hivi kwa sababu yeye Tony amekaa namba 1 pale, basi wacha tudili na wa nje, ila mtu yoyote atakayepata kihelehele kuja kukaa pale juu ya Tony, sisi ndo tutadili naye.
Vizuri sana. Na vipi kuhusiana na mapambano siku hiyo yatakuwa mangapi? Kwa sababu ukitoa pambano la Hassan Mwakinyo na Tony Rashid ambayo ndio mapambano ya kimataifa, au sio? Vipi katika mapambano ya hapa nyumbani kutakuwa na mapambano mangapi?
Nyumbani hapa tutakuwa tuna local fight zitakuwa 5. Kutakuwa kuna akina dada anaitwa Flora Machela na Aisha Kizengo, zitapigwa siku hiyo pambano la raundi 6. Kutakuwa kuna Rashid Kazumba atapambana na Ayubu Salim kutoka Tanga, Rashid ni wa Dar es Salaam. Kutakuwa kuna Ali Ngwando pamoja na Abduli Juma anajiita Duli Mikuki, zitapigwa pia raundi 6. Uzito mdogo tumeweka uzito mdogo ili tuone ladha ya ngumi. Tunataka tuone watoto wanavyochambuana, huyu katokea kwa pani, huyu kaingilia huku, ndio shida yetu. Kutakuwa kuna Manyiisa na Adam Yusuf Lazaro kutoka Tanga. Kutakuwa kuna Allen Kabungo na Haidari Mchanjo. Nadhani unajuaga wale watoto wanavyojua kupigana, wanapigana kweli mpaka nyasi zinawaka moto. Kwa hiyo kuna fight za chini hizi zitakuwa 5 tu, kwa sababu tumeconsider pia na muda, kwa sababu mgeni rasmi anaweza akawa mkubwa wa nchi. Kwa hiyo hatutaki tumtoe usiku mama yetu pale. Kwa hiyo ndio maana tumeangalia tufanye kitu tu kidogo watu wapate burudani ya kutosha. Kingine ni wakumbushe wa Tanzania kwamba Amoma Boxing Promotion iko vizuri na imeshajiandaa ikishirikiana na Buchi Gym hapa kama unavyoona, hii ndio gym ambayo Tony Rashid anafanya mazoezi hapa always. Kwa hiyo kama mnavyoona ubora wa hii gym, na wakumbusha sasa wanagoba, watu wa Dar es Salaam waje kufanya mazoezi Buchi Gym hapa, kuna kila kitu kama mnavyoona, mazingira mazuri. Pia niwakumbushe tiketi zetu zinapatikana Vunja Bei, Ubungo Plaza pale ukienda katika application unaweza ukaandika nilipe ya OTAP, Ukifungua pale uta download, utaangalia, ukipata ile app yao utafungua, utanunua tiketi yako, na siku ya siku utakuwa upati shida na mtu, utakuja moja kwa moja kuja kuangalia pambano. Na wakaribisha Watanzania kwamba Amoma Boxing Promotion and Mwakinyo Pros sasa ndio wameanza kazi rasmi, na sisi ni walimu wa ngumi, sisi sio watu sijui ma promotion nini wa biashara, hapana. Sisi ndio maana tunamleta boxer mwenye anayelipwa hela yoyote, tunamleta aje kucheza, kwa sababu sisi tunachotaka mabondia wapigane, hatutaki faida. Kwa hiyo watu wajiandae, Amoma Boxing Promotion, Mwakinyo Pros ndio wameanza kazi rasmi. Kazi kazi.
Ebana, umesikia kocha Amoma anatoa ripoti na salamu zake kama mlivyosikia kwa wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi. Nikiripoti kutoka hapa Goba Mbezi, Dragon Kaizu, UKC TV. Ebana, usisahau salamu kutoka kwa Dullah Mbabe, anasema afinile munu asingile munu. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.